Pale Ol Kalou nomination inaendelea, watu wamejitokeza maelfu, na watu ya Kalou watachagua mjumbe wao leo, na yule atapita ex member of parliament for Ol Kalou.
Good evening na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Ol Kalou, ambapo siku ya leo chama cha DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kilikuwa kinafanya nominations ama uchaguzi ili kutafuta tu kiongozi mmoja ambaye atakuwa anang'ang'ania kiti cha eneo bunge la Ol Kalou. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na matokeo ya siku leo, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mlike, kushare na comment, ndipo hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa UDA kule maeneo ya Ol Kalou. Ukilinganisha vile zoezi la DCP limeendeshwa siku ya leo, vile ambavyo wananchi wamejitokeza kwa wingi ni tofauti na vile ambavyo ilifanyika hapo jana, wakati pia nominations za UDA zilikuwa zinafanyika. Mahali imefikia sasa hivi ni dhahiri kabisa ya kwamba hapa kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hakuna mtu yeyote ambaye atakuja kumng'atua kwenye hii nafasi ya ubunge pale Ol Kalou. Cha kustaajabisha watazamaji wangu ni kwamba siku ya leo wananchi wamejitokeza kwa maelfu, wamejitokeza kwa wingi mpaka watu walikuwa wanafunga biashara zao ili tu wakashiriki kwenye hizi nomination za DCP. Kuna ujumbe ambao mtazamaji wangu ningependa kuwafahamisha kuhusiana na nomination hapo jana za UDA, ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, mmoja ya wafuasi wa the United Opposition Pauline Njoroge ameandika na kusema ya kwamba it looks like elections day in Ol Kalou. Serious enthusiasm during today's DCP nominations. Meanwhile, one of the UDA aspirants who lost in yesterday's nominations, Wambugu Delight, is already crying foul, saying that the nomination were rigged and that there was massive buying of IDs by the ruling party. So unaona mtazamaji wangu, huo uchaguzi wa UDA hapo jana haukufanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya uwazi na uhaki, kwa sababu kuna baadhi ya wale aspirants wa UDA ambao wameanza kulalamika wakisema ya kwamba the ruling party ambayo ni UDA ilikuwa inanunua IDs ili kupendelea tu mmoja ya wale aspirants aweze kushinda. Hii ina maana ya kwamba huo uchaguzi haukufanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki, na yale matokeo ya mwisho yalifanya tu kutengenezwa ili yaweze kupewa mtu mmoja aweze kuibuka mshindi. Sasa watazamaji wangu, tukirudi pale ground muda wowote kuanzia sasa hivi ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi hali vile ambavyo imekuwa siku ya leo kwenye nomination za DCP, kwa sababu ukiangalia tu hata kwa picha vile ambavyo watu wamejitokeza siku ya leo, unaona kwamba ni maradufu vile ambavyo wananchi walijitokeza hapo jana kwenye nomination za UDA. Hapo jana watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha, ni kwamba ni watu tu 8,000 ama kura 8,000 ndio ziliweza kurekodiwa hapo jana kwenye upande wa UDA. Na siku ya leo watazamaji wangu, by mwendo wa saa 4 tayari hizo 8,000 zilikuwa zimefika, kumaanisha sasa hivi ziko around elfu kumi na kitu ama 20 hivi, kati ya zile 72,000 registered voters. Unaona DCP ndio imeweza kupata idadi kubwa zaidi ukilinganisha na wapinzani wao wa UDA. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo pale ground, huku wananchi wakiendelea tu kujitokeza katika hizi nyakati za lala salama za kufunga ofisi ili waweze kuhakikisha pia nayo kura yao imeweza kufika, halafu zihesabiwe, tuweze kujua mshindi ni nani ambaye sasa atakuwa anamenyana na yule ambaye alishinda kwenye upande wa UDA. Kabla sija kuonyesha vile hali imekuwa siku ya leo, ambapo maelfu ya wananchi, wazee, wakongwe, vijana, wamama wote wamejitokeza kwenye hili zoezi, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We UDA mũngĩoka muone ũmũthĩ, muone ũrĩa by election ĩbangagwo na ũrĩa nyamũ ici ciĩgwĩtwo nomination ibangagwo, tondũ gũkũ andũ meyumĩrĩtie wa kanini wa kanene, ĩgakorwo atĩ thaa ici aha Olkalou Comprehensive kwĩna andũ ta 300 mabangĩte raini na arĩa angĩ nĩ kumĩra maraumĩra. Ndĩrona ũmũthĩ no meyumĩrie andũ kuma 40 to 60%. Rĩu ũmũthĩ gũkorwo a great disgrace to the nomination iria irekĩkire ira. Andũ mathiĩ na mbere kwĩyumĩria na tũrauga no one term, no one term thukũ ciothe, na tũrauga Olkalou nĩ ndamũrutĩra ngobia na mũrathimwo mũno nĩ kwĩyumĩria. Twĩ hamwe na mwĩ itungati nĩ.
Kũũ nĩ mwena wa Olkalou na ndĩrenda kũmuonia atĩ andũ gũkũ Olkalou nĩ merutĩire kũhinga mawĩra mao nĩgetha matigĩrĩre nĩ maikia kura. Ĩno nĩ mĩrango, aya nĩ matuka, andũ maroka kũhũra biacara. No mũthenya wa ũmũthĩ merutĩra kũhinga nduka ciao, mawĩra mao, na arĩa mahingũrĩte mũndũ ũmwe ũmwe nĩ arĩa mathiĩte magaikia kura na magacoka magoka rĩu kũhingũra mawĩra mao. Ũguo nĩguo kũhana gũkũ thĩinĩ wa Olkalou. Na mũthenya wa ira tũrakĩonire gũtirĩ mũndũ wahingĩte wĩra wake, gũtirĩ mũndũ watigire wĩra wake atĩ athiĩ agaikie kura kana athiĩ agaikĩrie mũndũ wa UDA kura. No mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ nomination cia kĩama kĩa DCP, kĩama kĩrĩa andũ marenda, andũ nĩ merutĩire kũhinga mabiacara mao nĩgetha mathiĩ maikie kura, magacoka mũndũ akĩrĩkia gũikia kura agĩũka akahingũra wĩra wake. Ũguo nĩguo kũhana gũkũ mwena wa.
Na mtazamaji, nimekuwa nikiwafahamisha ya kwamba William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua kule Mlima Kenya, kwa sababu kile ambacho kinashuhudiwa sasa hivi kule Olkalou ni picha kamili ya yale mambo ambayo yatakuwa yanatokea kwenye uchaguzi mdogo wa mwezi wa 6 na pia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Unaona siku ya leo watazamaji wangu, huu tu ulikuwa ni uchaguzi wa nomination, lakini unaweza kufikiria kwamba ni the real uchaguzi. Yani hapa unaweza fikiria ni both wale wapigaji kura wa UDA pamoja na wa DCP, lakini hawa ni wa DCP peke yake. Sasa siku ya uchaguzi itakuwa vipi? Kwa kweli watazamaji wangu, watu wamekuja kukubali hiki chama cha DCP, wamekuja kukiamini na kusimama nacho kabisa, kinyume na huyu mwingine wa UDA ama hii ingine ya UDA ambayo pale Mlima Kenya inazidi kuwa iliyopendwa, inazidi kuwa tu chama kimebaki jina, sio vile ambavyo kilikuwa kinazungumza ama vile ambavyo kilikuwa kinapendwa pale mwaka wa 2022. Nakwambia hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na matumaini gani ama mko na ujumbe gani kuhusiana na matokeo ambayo yatakuwa yanatolewa jioni ya leo kule Olkalou baada ya nomination za DCP kukamilika. Je, unaona kweli hii idadi ya DCP itakuwa mara mbili, mara tatu ama zaidi ya ile ambayo tuliipata hapo jana kwenye upande wa UDA? Kwa sababu hapo jana mshindi alikuwa na kura 3,000, wa pili alikuwa na 3,000, watatu alikuwa na 1,000 na wale wengine wote walikuwa na chini ya 100, chini ya 500. Sasa hapa kwa DCP siku ya leo hatujui itakuwa ngapi. Tunatarajia kwamba itakuwa zaidi ya hiyo, pengine hata 6,000, 7,000, na the total casted votes huenda zikafika hata 10,000 na kitu ama 20,000. Wewe mtazamaji wangu, kama umeweza kufika kule Olkalou, sijui uko na maoni gani na hali imekuwa vipi pale ground, kwa sababu wewe kama ni mwenyeji pale lazima umeweza kujionea vile ambavyo DCP ama supporter wa DCP wamejitokeza kwenye hizi party nomination. Je, unaona kweli UDA hapa itapata kitu ama itaambulia patupu kwenye hizo by election ambazo zitakuwa zinafanyika mwezi ujao, mwezi wa 6? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.